Maisha yapo na mambo mengi sana bana. Huyu ni Niffer. Niffer bidada ambaye pia anaweza nikasema siku za hivi karibuni amejizolea umaarufu mkubwa sana, ameinspire girls wengi sana kufanya biashara, lakini pia Niffer hajabaki nyuma kwenye suala zima la kimahusiano kwa maana ya mapenzi. Nimegundua pia mapenzi na kazi, mapenzi na mafanikio, mapenzi na everything huwa vinaenda pamoja. Yaani mapenzi ni burudani fulani hivi ambayo iko front sana. Just imagine mtu hata akiwa mlevi lakini bado anahitaji kuwa na mapenzi. Mtu hata akiwa busy na biashara zako, kuna time unahitaji kuwa na mapenzi. Nazungumzia mapenzi haya haya, lakini pia imagine hata kama utakuwa ni player kiasi gani, yani wewe ni mchezaji ambaye uko very busy, kuna time unahitaji kuwa na mpenzi. Wewe ni kiongozi unahitaji kuwa na mpenzi. Nimetoa hii mifano na baada ya Niffer kuwa busy na mwana mmoja hivi, jamaa ambaye mwanzo ilianza kama alikuwa anamsupport hivi, unajua tuombe bana yasikute haya. Hii ni clip moja ambayo inaonyesha wakiwa chumbani and wapo kwenye vitu vyao bana we. Huu mwezi naona tunataka kumaliza vibaya hivi. Tuombe sana Mwenyezi Mungu mwezi huu upite kabla mambo hayajawa hivi, maana dada zetu kama wamechafukwa sana. Mimi nawaza tu kama tutaimaliza Disemba hii salama. Gigy Money katuacha salama, lakini bado huyu ni Niffer tena akiwa na mwanayetu huyu. Unajua story ya Niffer na huyu mwanetu ilianza kama utani, as I told you, ilianza kama kusapotiana hivi, na you know that pia Niffer alitoa mtangazo fulani hivi kwenye Instagram account ya kwake kwamba anasapoti biashara za baadhi ya mashabiki zake, kwa wale ambao watajitokeza hata wachache atawaunga mkono kwa kuwapa tips chache za biashara, lakini pia kwa kuwafanyia matangazo kwenye Instagram account ya kwake. Kwa huyu brother kaka imekuwa tofauti. After all wakawa wapenzi kwa sababu moja, kila aliyowaona na kuwatazama wakiwa wanazungumza pamoja aliwatabiria waje kuwa wapenzi, alisema mnaendana sana. Sasa mimi nimewaza kitu kimoja tu, kwa mfano kama Niffer amempenda huyu mwanetu, kwa sababu hii mishe ya Niffer kufanya promotion ya ofa ya matangazo kwenye Instagram account ya kwake imeanza juzi tu, na baada ya kufanya matangazo mara mbili tatu kazama kwa mwanetu huyu hapa, ambaye yeye alianza kwa kufanya biashara ya accessories kama vile earphones, unajua iPad na vitu vingine vidogo vidogo tu, saa za mikononi, akiwa anakuja nazo kwa njia kama ya deliver hivi, ana deliver popote ulipo. Lakini Niffer alikuwa anafanya hiyo promotion. Kwa bahati iliyo mbaya, pale kwenye Instagram account ya kwake kila mtu alikuwa akicomment kwamba mnaendana, mnatakiwa kuwa wapenzi, na mimi nikasema Niffer akitoboa kwa huyu bro, wasipokuwa wapenzi niko pale. And you know that pia girls wengi walikuwa wanasema Niffer kama huwezi kuwa na mahusiano na huyu bro basi tutajie namba. Na nafikiri pia Niffer alikuwa akifuatilia, huenda kwenye DM ya mwaneto kule girls walichafukwa mno, kwa sababu jamaa alikuwa na smile fresh na nini, yuko smart na girls wanapenda pia watu wa aina hii. So Niffer alikuwa ni nani asizame kwa mwaneto. Siku zimeenda kama kadhaa hivyo. Wish kama ningepita na yale macomment ya mashabiki waone namna ambavyo alikuwa anasema mnaendana, muwe wapenzi na nini. Sasa ni wiki mbili zimepita I think tangu wameenda huko China kwa ajili ya biashara, walienda pamoja. Na nafikiri penzi lilianza huko huko kama sikosei. Nafikiri lilianza hapa. Na kama alikuanza hapa basi sijajua, na mimi mpaka sasa hivi hatufahamu ni nani ambaye alimtongoza mwenzie kwa mujibu wa hao watu. Nikiwatazama ni kama iliwatokea tu ile boom kuba. Wakajikuta hoya hai. Sasa wamekuwa wakionekana huko China na baadaye wameamua kuweka wazi penzi lao wakiwa pamoja wanaenjoy. Na Niffer amewahi kusema anatamani kumpata mwanaume ambaye hana pesa but ni mtafutaji. I think amempata mwanetu hapa. Before ya Niffer kuwa na huyu mwanetu alikuwa na skendo ya kudate na Alikiba, ile ambayo tulisikia kwamba yeye amechangia pia ndoa ya King Kiba kuharibika. And this time around yuko na mwanetu wanaenjoy. Kwenye Instagram account wamevujisha picha baadhi wakiwa wamelala pamoja kitandani, na inaonekana hii ni video walikuwa wakijirekodi, but bro kaka kama screenshot hivi. Tunajitahidi kukemea hivi vitendo even though mnapendana kiasi gani. Why hizi sababu za kujirekodi huwa mnatafuta nini? Mimi nawaza tu hii wiki bado story ya Gigy imetusumbua vile, lakini kuna wenzetu huko tena wanarekodiana.
Wakati unamtazama Niffer kama role model wako, mtazame pia kama mtu ambaye anatakiwa kukufundisha usije ukakosea kabla yeye hajakosea zaidi. Mimi naitwa Samba, ya naitwa Hot Chamber that told you, and I will be back soon. Tuendelee pia kuzungumza lugha moja. Hot Chamber tumekuruhusu kutuma ujumbe, press imeandikwa comment bandugu, then tuende sawa. Ciao.
Touch of Rich Star.